Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea tena leo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020 kwa michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza ni Azam FC ikiwa huko Shinyanga dhidi ya wenyeji wao Mwadui FC katika uwanja wa Kambarage, wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 na goli pekee likiwekwa kimiani na Shabani Idi Chilunda mnamo dakika 20 kipindi cha kwanza, na goli hilo kudumu hadi kipenga cha mwisho. Mchezo mwingine uliofuatiliwa na watu wengi zaidi ni ule wa Singida United dhidi ya wageni Dar es Salaam Africans, ambapo mchezo uliisha kwa wageni Dar es Salaam Africans kushinda magoli 3-1 katika uwanja wa Liti, zamani ukiitwa Namfua, huko Singida, huku Yanga ikishuhudiwa ikipiga kandanda safi kabisa. Magoli ya Dar es Salaam Africans yamefungwa na David Molinga mnamo dakika 12 kipindi cha kwanza, na mengine yakifungwa na Haruna Hakizimana Niyonzima mnamo dakika 58 kipindi cha pili, huku msumari wa mwisho ukishindiliwa na Yikpe Gnamien mnamo dakika 78, wakati lile la Singida likichafua gazeti likifungwa na Six Mwasekaga mnamo dakika 83. Basi baada ya dakika 90 kumalizika na Yanga kuanza vicheko na tambo mitaani, haya hapa ni mambo 12 tuliyoyaona katika mchezo huo. Jambo la kwanza, baada ya mashabiki wa soka mkoani Singida kuikosa michezo ya ligi kuu kwa uwanja kuharibika na timu kuhamia mkoani Arusha, mashabiki hao wa Singida walijitahidi kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Liti na kuzipa sapoti timu zao kwa kushuhudia mchezo mzuri kabisa. Jambo la pili, Singida United wakiwa wenyeji wa mchezo huo waliweza kuwaheshimu sana wapinzani wao Dar es Salaam Africans kwa kuwaacha Yanga watawale mpira wao wakilinda lango lao, lakini hata hivyo walizidiwa ujanja na kuchapa magoli 3-1. Jambo la tatu, mchezaji mpya wa Dar es Salaam Africans Benard Morrison akiwa hajaizoea vyema ligi na bado hajazoeana vizuri na wenzake, akiwa kwenye kiwanja kibovu kama cha Namfua Singida, alionyesha kuwa kweli ni mchezaji wa kimataifa na ni mtu tishio aliyekosekana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans kwa kipindi kirefu tangu aondoke Simon Happygod Msuva. Morrison anaonekana kuwa ataisaidia sana Dar es Salaam Africans. Jambo la nne, Yanga chini ya Mbelgiji Luc Eymael imeonyesha soka safi na inacheza kwa utulivu zaidi. Licha ya changamoto ya kiwanja cha Namfua Singida, bado Yanga ilikuwa ikifanya build up ya mashambulizi yao kutokea chini. Kocha Mbelgiji wa Dar es Salaam Africans Luc Eymael na mizuka yake leo ilipanda, lakini huku akiwa anakumbuka onyo alilopewa na kamati ya saa 72 ya TFF, alijitahidi sana kujizuia na kuwa mtulivu. Jambo la tano, Dar es Salaam Africans waliweza kuwawini vizuri kabisa Singida United eneo la kiungo na kupeleka mashambulizi mara kwa mara, huku nahodha Papy Kabamba Tshishimbi akiwa kwenye ubora wake. Alikuwa kiongozi kwa mabeki na kuwapa backup ya kibabe viungo wake wa juu, ambapo walitibua na kumiliki eneo hilo la kiungo bila wasiwasi wowote. Jambo la sita, Mwinyi Zahera alimtaja kama mchezaji mwenye akili na uwezo mkubwa wa kusakata soka. Pia akasema anaweza kucheza Ulaya. Huyu ndiyo kipenseli aliyemtungua Aishi Manula kwenye Kariakoo Derby. Huyu si mwingine bali ni Balama Mapinduzi. Mikimbio yake kwenye eneo la mwisho la Dar es Salaam Africans ilikuwa hatari sana kwa Singida United. Kasi yake na pasi zake ziliwapa kitu cha ziada mastriker wa Dar es Salaam Africans na kuwapa shida sana mabeki wa Singida United. Jambo la saba, David Molinga baada ya kupachika goli mnamo dakika 12 kipindi cha kwanza alionyesha ishara ya kuwashona midomo wale waliokuwa wanamsema vibaya. Molinga anajua goli lilipo na ana ari kubwa ya kiuchezaji, ndio maana akifanyia mabadiliko basi huwa hafurahii. David Molinga alionyesha ishara hiyo baada ya kuibuka mgawanyiko ndani ya Dar es Salaam Africans, wengine wakitaka aondoke na wengine wakitaka aendelee kubakia, lakini hata hivyo mwishoni akabakia na sasa anawashona midomo kuwa nina uwezo mkubwa. Jambo la nane, Singida United ikiwatumia wakongwe kama Athumani Idi Chuji na Haruna Moshi Bobani wameonyesha uwezo mkubwa wa kusakata kandanda, lakini walishindwa kukimbizana na vijana kutokana na umri wao kuwaacha. Jambo la tisa, miongoni mwa wachezaji wa Singida United waliofanya makubwa na kuwaacha watu wasiamini macho yao ni uwezo mkubwa ulioonyeshwa na Elinyisia Sumbi ambaye alikuwa kavalia jezi namba 27. Huyu alisababishia Yanga kutokutulia na kumwekea ulinzi mkali. Kama Sumbi angepata muunganiko mzuri na wenzie, basi Yanga angepata tabu sana. Ni mtulivu na pasi zake zilikuwa za uhakika kweli kweli. Jambo la 10, Man of the match kwa upande wangu binafsi ni golikipa wa Singida United Owen Chaima Handsome Boy. Amefanya kazi kubwa na nzuri golini, vinginevyo Yanga wangeibuka na kalamu ya magoli. Anajua wakati gani atoke, mipira gani apangue na auelekeze wapi. Ndio maana kocha Nsanzurwimo akampa kitambaa cha unahodha. Well done Owen Chaima. Jambo la 11. Usajili wa Dar es Salaam Young Africans huu mpya unaonekana kulipa tofauti na ule wa dirisha kubwa la usajili. Mapro wote waliocheza wameonyesha kweli wao wanastahili kuwa wachezaji wa kimataifa, kwani wameonyesha viwango vizuri. Wachezaji hao ni Lamine Moro, Haruna Niyonzima, David Molinga na Benard Morrison. Na kwa upande wa Yikpe Gnamien, japo alifunga bao, bado tunahitaji muda zaidi wa kuweza kuchunguza ama kuona uwezo wake. Jambo la 12. Mwamuzi wa mchezo huo kati ya Singida United na Dar es Salaam Young Africans alichezesha vizuri na kuzitafsiri vyema kabisa sheria za soka, japo malalamishi madogo madogo hayakosekani kama pale Haruna Niyonzima alipoonyeshwa kadi ya njano na kuonekana kupinga maamuzi ya mwamuzi huyo wazi wazi. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wameweza kushuhudia timu yao ikipiga soka safi kabisa kwa pasi fupi fupi na kuchanganya na ndefu, ambapo waliweza kuwaduwaza Singida United kwa magoli 3-1 na kurejesha tabasamu baada ya minuno na misonyo kufuatia vichapo viwili mfululizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi baada ya michezo hiyo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasimama kama ifuatavyo. Hadi sasa Simba Sports Club bado wapo kileleni wakiwa na michezo 16 na pointi 41. Nafasi ya pili wapo Azam FC michezo 16 pointi 35. Nafasi ya tatu Coastal Union michezo 17 pointi 30. Dar es Salaam Young Africans wamepanda hadi nafasi ya 4 michezo 15 na pointi 28. Sawa na Namungo FC wanaoshika nafasi ya 5 michezo 15 na pointi zao 28. Kagera Sugar wanashika nafasi ya 6 wakiwa na michezo 17 na pointi zao 27. JKT Tanzania wanashika nafasi ya 7 wakiwa na michezo 17 na pointi 26. Lipuli FC wanashika nafasi ya 8 wakiwa na michezo 17 na pointi zao 25. Polisi Tanzania wanashika nafasi ya 9 wakiwa na michezo 16 na pointi zao 24. Mtibwa Sugar wako katika nafasi ya 10 michezo 16 na pointi zao 22. Nafasi ya 11 hapo Tanzania Prisons michezo 16 na pointi zao 21. Nafasi ya 12 wapo Ruvu Shooting wakiwa michezo 17 na pointi zao 20. Sawa na Alliance FC iliyopo katika nafasi ya 13 ikiwa na michezo 17 na pointi zao 20. Nafasi ya 14 wapo Mbao FC michezo 17 na pointi 18, sawa na Biashara United inayoshika nafasi ya 15 na michezo 17 na pointi 18. Nafasi ya 16 wapo Mwadui FC michezo 16 pointi 17, sawa na KMC inayoshika nafasi ya 17 michezo 17 pointi 17. Mbeya City nafasi ya 18 michezo 17 pointi 13. Singida United iliyopata kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans nafasi ya 19 michezo 17 na pointi zao 10 hadi sasa. Ndanda FC ndiyo inayoshika mkia ikiwa na michezo 17 na kujikusanyia pointi 9 tu hadi sasa, Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imefika katika hatua ya raundi ya 17. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.